Mara yangu ya kwanza niliingia siasa kupitia chama ya URP. Nakumbuka slogan yetu ilikuwa inasema kusema na kutenda. Hata juzi nilitoka hapo nikagraduate nikaingia Jubilee nikakuja UDA, slogan yetu ni kazi ni kazi. Slogan ya chama huwa hata inazungumzia kuhusu yale lengo ya chama ama yale ambao chama itataka kutenda ama kufanyia mwananchi. It has to speak to what the party stands for or wants to do for the people. Tusikize mambo ya shares, tunashindwa ndio tuambiwe mambo ya shares. Watu wa Ikolomani mnataka kuambiwa mambo ati lazima ukuwe na shares mahali? Ama utaenda mahali kwa chama ambayo inajumulisha watu wote, inasema chama ni ya watu wote, serikali ni ya watu wote, maendeleo ni ya watu wote. Urialala. Si ndio? Kwa hivyo sisi tunasema tutembee pamoja mahali Wakenya wote wako. Tutasimama na William Samoei Ruto. Tuendelee na maendeleo. Tuweke Wakenya yote, tuondoe mambo ya ukabila. Asanteni sana. Kwa hivyo.
Leo tumekusanyika hapa. Kuna hii ministry ambayo inaongozwa na Oparanya. Tunataka leo tukikusanya whatever tutakuwa tumeshirikiana na nyinyi. Hii ministry lazima ije chini isaidie wamama Ikolomani ndio wafanye biashara. So hii vikundi ukiangalia wamama vile wameng'ara, hawajang'ara bure, ni kwa sababu wanafanya bidii usiku na mchana. Sasa mimi nimetembea na ninataka tufanyie nyinyi kazi. Na niko na marafiki wengi wa bunge hapa. Tumesema wamama simameni kangari. Msimame kwa bidii zenu kwa kikundi. Leo tutakusanya na leo tutasanya vizuri ili wamama Ikolomani waende mbele. Mimi najua yule mgeni nitamuita hacha hapa, atakuja aseme, alafu kisha pia amerepresent rais wa taifa letu la Kenya, kwa sababu president pia anajali akina mama. Yeah? Ikolomani mbunge wenu huyu ni 100% tick. Yeah? Huyu ni sure bet. Shinali ni sure bet.
Kama yule shetani ambaye amekuja na ile pepo inaitwa Divide Community Party. Mnasemaje kwa huyo mtu? Mtakubali Divide Community Party? Pepo ya Divide Community Party ifanye nini? Ishindwe. Huyo mtu ni mkabila number 1. Kule bunge mnakumbuka mimi ndiye nilikuwa presidential coordinator campaign za president. Tulipomaliza tumeshinda kiti. Huyu mtu hataki kuona Western Region ikiwa kwa serikali. Huyu mtu akasema hakuna viti tutapata kwa chair wa bunge, committees, commissions, appointments hatutapata kwa sababu hatukutoa kura. Huyo ni mtu tunaweza karibisha hapa? Tunaweza karibisha yeye na hiyo divisive community party yake. Yeye vile tulisukuma yeye nyumbani kwa sababu alikuwa anaongea mlima mlima mlima, tukasukuma yeye nyumbani akae nyumba. Yeye alikuwa half term DP, alikuwa half term, na saa hii sasa anaweza kuja hapa anatuambia na mambo ya one term. Tunamwambia 10 bila 10 bila, ashindwe kabisa. Alafu anafanya vijana wetu wengine wa hapa wanaanza kuchanganyikiwa, wanafuata yeye. Sisi mkoa wa Magharibi haturudi opposition ngo. Mnataka mrudi opposition kwa serikali mbele mbele? Maendeleo ya kina mama. Wakati wa campaign sisi tulikuwa tunasema bottom bottom, na nani ako bottom? Nani analea nyumbani? Nani anasomesha? Nani kila kitu? Nani anapenda wazee?
Kuna mwenye anapinga? Wamama oye! Hey, mkiangalia kina mama, si stima imeanza kufika kwa vijiji, si maji imeanza kutembea, barabara si mnaona ziko, si mnaona nyumba za kifahari zikijengwa. Sasa sisi tutapata mkabila mwenye anajenga kwao peke yako, hataki sisi tupate maendeleo. SGR imekwama kule na Rais William Samoei Ruto amesema itafika Malaba. Pigeni Ruto makofi. Rais William Samoei amesema watu wetu tunasumbukana, wanatuwekea magari kuukuu kutoka Nairobi kufika Western. Na saa hii rais amesema anaenda kutengeneza barabara, magari zitokange nywe tukikuja Western. Si namna hivyo? Sikwanza kulia ingoko Christmas na wana beru no. Sasa magari zitakuwa zinapita nywe dual carriage mpaka Malaba. Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo? Yule mtu wa Divisive Community Party anataka maendeleo kwao peke yao. Kwa nyumba mpaka village zao kuna stima. Sisi anataka sisi, kwani sisi hatulipi ushuru? Si tunalipa? Wamama oye! Basi nataka nione mikono ya Samoei Ruto, wale wanasema Ruto 10 bila break.
Nyinyi mkifanya biashara zenu msifanye katika jua kali, mkuwe mahali pazuri, market mzuri ya korofa, ili iko na refrigerators, ambapo mali yenu mkiwa na mboga msirudi nyumbani ama mtupe kwa sababu mnaona imeharibika, muweke na kesho yake unaweza kuendelea na hiyo biashara. Ya pili, Mheshimiwa Rais ameharakisha mambo ya university. Sasa imekwisha, inangoja county government itununulie shamba eka 15, yeye akuje kufungua Eregi University. Tunaelewana? Sasa hivi barabara yetu ya kutoka Mseno kwenda mpaka Kaimosi Shamakhokho imetangazwa, contractor amechukuliwa. Tunaomba rais akija pia atuzindulie hiyo barabara ianze kujengwa. Kuna barabara pia muhimu kutoka Masienze inakuja Ikuhu mpaka Malinya, pia ilitangazwa. Halo, kutoka Malinya imetangazwa kivyake, contractor mwingine achukue Malinya, Shikumu, Eregi iungane mpaka Chavakali. Halo, nyinyi mnanielewa? Ya mwisho ni barabara yangu inashika constituency ya Lurambi, inashika Khwisero, Ikolomani na Butere. Ile inaanza Jamindas. Barabara hiyo contractor ametoka, itakuwa kwa gazeti, contractor mwingine achukuliwe kwa sababu serikali ishaweka pesa tayari ya contractor mpya yule atatembeza hiyo barabara. Halo, rais anampenda ampendi? Tutafika hapo mbele tena mtu mwingine atudanganye. Nataka asikie mumeamua. Mumeamua. Basi mimi kitu inanipeleka kwa serikali ni hizo vitu nimeongea. Na hakuna serikali ingine imetambua kama hii ya William Samoei Ruto. Nyinyi wamama mlikuwa hapa na rais akiwa deputy mara mbili tatu, si ndio? Miaka mbili mtu amekuwa deputy president. Mumemuona hapa? Mumemsikia hata hapa Ikolomani mahali pengine? Hatujawahi msikia. Tunasikia tu mambo ya shares. Oh, sikiza ground, ground ndio hii. Muko na William Ruto ama muko na yeye? Muko na William Ruto ama muko na yeye? Sisi tuko na William Ruto hapa kwa hapa.
Mpaka hiyo miaka 10 non-stop ikuishi. Tuko pamoja? Na hapa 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 hapa. Simu William Ruto ni wa hapa, president wetu. Hiyo kiti hata anaweza sukuma hivi ianguke tu hapa, si ndio? Sasa njia rahisi ni kufuata hiyo, ndio sisi tujipange hapo karibu karibu, na sisi hatupanduki, tutatembea na nyinyi, na ground ndio hii mnasikia inasema wako na William Samoei Ruto. Sisi tutaleta program za William hapa, sisi tunataka zifanywe. Tumekuwa hapa Musingu, sisi tunarudi hapa hapa Ikolomani. Tunaweza kuwa Eregi ama tukue Musoli na program zingine za serikali.
Na sisi kule Khwisero tumeamua liwe liwalo, 2027 Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei. Mwenye anasikia wivu aende ajinyo. Na kuna wanaume wengine walianza chama juzi, mlisikia sijui sikiza ground. Acha niwaambie, kama mliona hiyo hafla ya hiyo kuzindua chama, ule wanaitanga Kalonzo Musyoka alisikia ground akapotea, hakuenda hapo. Ule anaitwanga Martha Karua alisikia ground akapotea. Ule mwingine alikuwa anatusumbua sana, alikuwa Matiang'i, alisikia ground akapotea. Kwa sababu manufaa ya agenda hiyo chama ni ukabila, shares, ufisadi, vitina. Ukipata mwanaume ambaye analia kila siku, asubuhi analia juu ya mwanaume mwingine, mchana analia juu ya mwanaume mwingine, usiku analia juu ya mwanaume mwingine, mpaka tuulize bibi yake, kwani huyu jamaa hata kwa nyumba usiku analianga tu hivi? Ya mwisho, kwa sababu mimi nimeleta pesa, haja yetu ni kuleta pesa. Vitina yetu ya Kakamega tutakuja kupiga kama tuko peke yetu. Saa hii ni pe. Mheshimiwa Faruk, umeongea vizuri sana mambo ya SHA. Na nimeona gari ya SHA iko hapa. Na hii watu wa SHA mpaka waambiwe ukweli. Sheria ile tulipitisha bunge ya primary healthcare ilisema ya kwamba Mkenya yeyote akienda kwa hospitali ya dispensary, akienda kwa hospitali ya health center na amejirejesta katika SHA, atibiwe bure. Atibiwe nini? Mtu akija level 2, level 3 na level 4 zingine, bora amejirejesta katika SHA, atibiwe bu. Kama anahara, madamu yake iangaliwe bu, alafu apewe dawa ya nini?
Ndio mimi nafurahia siku ya leo ya economic empowerment. Tunataka mkuwe na change kwa mfuko. Na mimi nataka kushukuru Rais kwa maana ametusupport kwa hii mradi ya empowerment. Huyu Faruk nimemuona sana hapa Kakamega kwa mambo ya empowerment. Shikali kario. Wapi shangwe na vigelegele? Mlembe boss. Na pia rais alikuwa hapa kwa mambo ya gold refinery. Si tutakuwa na pesa? Semeni pesa, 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 pesa. Pesa mfukoni. Hiyo ndio tunataka. Shikali kario. Tunataka kuwa empowered. Tunataka tukienda kwa masoko, hata hiyo soko ya Litambiza nione ile ya group fulani iko na lori. Shikali kario. Mumeenda kuleta mitumba, mumeenda kuleta mali zingine. Na zingine tumepanda hapa. Ni aibu sana kila saa tunatoa vitu nje. Kwa hivyo mimi nitaendelea kusimama na nyinyi mundu kumo baba tuba. Na nikimalizia nasema hivi. Hii Kenya ni ya mtu mmoja ama ni ya kila mtu? Hii Kenya ni ya kila mtu. Hii Kenya sio ya shares. Hii Kenya ukienda kwa constitution iliandikiwa watu fulani ama ni yetu sisi wote? Si ni yetu sisi wote? Kwa hivyo sisi tuko na right Na wale wenye wanasema shares, tunasema riswa. Shikari kario. Sisi zote tumezaliwa hapa, tutang'ang'ania hapa hapa. Bandu banje mirembe, bandu banje mirembe. Nani kama mama? Nani sahi akipata shilingi 100 atakuwa na budget? Si ni mama? Mama akikuwa na shilingi 100, 10 atanunua kibiriti, 10 atanunua chumvi, 20 atanunua mboga, na pia wanaume ataenda kwa mtumba amnunulie socks. Wamama tunajua kupanga ama hatujui? Ndio sasa Kakamega County inasema 2027 governor akuwe mumama. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee?
Anafanya kazi kwa utaratibu na nimeona vile amepanga wamama kwake. Hata mimi nitaenda kupanga wa kwangu, si ndio? Tembea uone mengi, si ni ukweli? Sababu walisema huko kwetu Busia tunasema ile ng'ombe ya maziwa hainanga kelele, si ndio? Hata ukifuga hapa haina kelele, utaisikia. Lakini kale kamejaa kupe kila saa kanapiga kelele mchana yote. Si ni ukweli? Hata uongozi ni hivyo hivyo. Kiongozi ambaye atakupeleka mahali utamsikia akitukanana. Kazi yake ni kukaa kufikiria vile atajenga watu wasonge mbele. Lakini kuna viongozi kazi yao ni matusi. Akiamuka hata ukimuona kwa TV akiongea, anaongea ni kama anapigana na mtu. Na ako tu kwa TV anaongea. Si ndio? Sasa sisi kama mimi na mwenzangu Innocent, sisi tuna serve term ya kwanza. Tumefika bunge, Innocent amekuja na ODM, mimi nimekuja independent, tukaambiwa hatuna shares, tumetoka magharibi. Tuliambiwa. Sasa tukashindwa, sasa vile hatuna share. Na tumeambia watu wetu mambo mingi, tumeagiza maendeleo. Ndio sasa ikawa mambo ni ngumu. Ukijaribu kutafuta maendeleo, unaambiwa wewe unatoka Western, hauna share kwa serikali sababu ulipigia Raila Amolo Odinga. Mnasikia? Lakini rais alipenda inji, akaambia mzee Raila kuja tufanye kazi pamoja. Ndio sababu Oparanya sako ndani. Lakini ule mwingine alikuwa hataki kuona mtu mwingine. Anasema mlima ndio imesimamisha rais. Lakini rais hakutaka ukabila, hakumsikiza. Sababu ya hiyo chuki, wewe unataka ukule peke yako ushibe. Kenya ni yetu yote. Sisi wote tunalipa ushuru. Na ndio sababu sisi kama wabunge tuliamua tukasema watu vile hatuna shares, mtu mwenye hana shares aenda afungue kampuni yake ya shares huko kando, na umesikia hata ile kampuni amefungua ni kampuni ya ukabila tupu, si ndio?
Vile wengine wamesema, tumeona kuna watu baada ya uchaguzi walikuwa wanatuambia kwamba hii serikali ni ya shares. Ati wewe Shinali, sababu wewe ni mjumbe wa ODM na wewe Mugabe ni wa ODM, nyinyi hamtapata maendeleo ya Kenya. Akasema hii share ni ya pahali moja inaitwa Mlima. Na hiyo wakati alikuwa anaongea tu lugha moja. Hata amewahi tembea huku kweli? Alikuwa anazunguka kwa mlima tu, si namna hiyo? Lugha ile anaongea ni moja, hata sisi huku hatufanyi nini? Hatusikii. Sasa wewe nakuuliza, unataka kusikia ground, utasikia na lugha gani? Utasikia Kiluhya wewe? Si ulikuwa unasema ni shares? Sasa sio ubaki na shares yako huko basi. Wacha kusumbua nani? Wa Kenya. Na wakati wengine wanapanga maendeleo, nyinyi mkiwa kwa chama zenyu za kina mama, wakati mnapanga miradi, sio chama itaendelea? Lakini mkienda kukaa kwa chama mkifanya fitina, mtaendelea? Mkifanya fitina mtaendelea? Ati fulani sijui ni mrefu, fulani sijui afanye nini, fulani, itawezekana? Mtapata maendeleo kweli? Sasa tunawaambia mambo ya kusikiza sikiza ni maneno ya nini? Ya fitina. Wewe ukitaka kusaidia Wakenya, kuja ambia Wakenya ajenda yangu ni 1, 2, 3. Tusonge mbele. Na sisi tunawaambia sisi tuko na ajenda na tunatembea na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na yeye ndiye anasaidia wananchi kwa maendeleo. Katika Kenya hii kuna barabara ambayo inazalishia Kenya pesa nyingi sana. Barabara ambayo inatoka Mombasa inaenda mpaka Malaba. Mizigo yote ambayo inaenda Uganda Inaenda DRC, inaenda Burundi, inaenda Rwanda, inaenda South Sudan, yote inapita kwa hiyo barabara kutoka bandari ya Mombasa hadi Malaba. Kwa miaka yote tangu tupate uhuru, wale wote ambao walikuwa viongozi waliachilia hiyo barabara. Tuliona wengine walienda wakajenga Thika Super Highway, ikafungua uchumi ya sehemu moja ya nchi inaitwa Central Kenya. Mwingine akakuja akajenga barabara laini 2 kwa 2 kutoka Thika hadi Nyeri, ikafungua tena uchumi ya sehemu moja. Lakini ni katika muhula huu wa Rais William Ruto ndiye ameamua kwamba anataka afungue uchumi ya Kenya nzima, uchumi ya East Africa nzima, na anapanua barabara ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Malaba, ili watu wa Rift Valley na watu wa Western ambao tumeteseka miaka mingi sana na hiyo barabara, pia sisi uchumi wetu uweze kupanuka.
Unajua Mswahili anasema yule atasimama na wewe ukiwa na mahitaji. Huyo ndio nani? Si huyo ndio rafiki wa dhati? Kwa hivyo mko tayari kutembea na sisi? Asanteni sana. Jambo la pili, watu wa Ikolomani, nyinyi mulitenda jambo moja muhimu sana. Na nataka mujipigie makofi kwanza kabla sijasema. Unajua mu kuteleza kuchagua huyu mbunge wenu Shinali. Shinali mimi nimekuwa na yeye kwa komiti ya budget. Na nina hakika hapa Ikolomani iko matendo, iko maendeleo. Kupitia yeye kukua kwa hiyo kamiti. Iko maendeleo imepitia kwa komiti ama kuna? Pili, saa hizi Mheshimiwa Shinali ndio chairperson ya komiti ya trade. Na hiyo nafasi amepewa na rais. Rais anawapenda sana watu wa Ikolomani. Hata leo tumekuja kuwachangia. Hii ni kama tu ile seed money, ile pesa ya kuwasukuma kidogo, kusaidia wengine kama mjaanzisha kufanya biashara fulani muweze kuanza. Lakini katika cooperatives, Ministry ya Cooperatives Development na SME, iko pesa mingi sana ya maendeleo kina mama. Tukiangalia Uwezo Fund, na ninatumai ya kwamba hapa kuna board ya sub county ya Uwezo Fund. Vile vile nimesema mko na bahati na mushikilie huyu Shinali. Mushikilie sana huyu mheshimiwa wenu. Ana bidii, anasukuma, kama anatafuta kitu ya Shinali, akitafuta kitu ya Ikolomani, anatutafuta wote, anatuambia mniunge mkono. Kama juzi wakati tulikuwa tunasukuma ile bili ya sukari, ako kipaumbele anatuongoza. Kwa hivyo muendelee kushikilia yeye. Kule katika hiyo ministry kuna MSEA. MSEA ina support manufacturing, viwanda. Kama kuna vijana wako wamehitimu hapa, nimeona tuko na college ya Sigalagala. Kuna vijana wametoka pale wako na skills. Wanaweza kukuja pamoja vijana 10 au zaidi, wana register association, wana register na MSEA, na MSEA inaweza kupeana pesa ya kuanzishia hao kufungua kiwanda, kwa sababu serikali inataka kuona kwamba vijana wanaweza kupata ajira. If we can be able to build entrepreneurs, watatusaidia kuandika vijana wengi sana. Kweli si kweli? Kwa hivyo pesa ziko mingi ambazo zinaweza saidia kina mama. Unajua ukiwa na 1000 ya mama si ni
Hapa nyuma. Hiyo ni sasa mimi nimefurahi, mimi nikasema mani. Mama ndiye anabeba sisi kwa
sweetheart, si ndio? Na hi darling, si ndio?
Mwoyo kwenyi umere kutachiranga olera maloso khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi